Lengo la kuandaa mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha ni kuongeza wigo na fursa za upatikanaji wa huduma za fedha kwa wananchi wote, zikiwemo huduma za bima, mikopo, akiba, uwekezaji na kuongeza mchango wa sekta ya fedha katika ukuaji wa uchumi utakaoendeshwa na sekta ya viwanda. Kwa wananchi na Watanzania wote kwa ujumla, naomba nitoe wito wa kutambua na kujinufaisha na mpango huu katika kujiletea maendeleo yao katika ngazi mbalimbali ya kujikwamua kiuchumi kwa kupata mitaji, huduma za benki, bima na nyinginezo kwa unafuu na ufanisi zaidi. Serikali imeandaa mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha wa mwaka 2020-2021 hadi 2029-2030 ili utumike kama nyenzo ya kutatua changamoto zilizopo. Mpango huu unalenga pamoja na mambo mengine kuongeza upatikanaji wa huduma jumuishi za fedha, upatikanaji wa mitaji ya muda mrefu, kulinda watumiaji wa huduma za fedha, kuimarisha uthabiti wa sekta ya fedha, kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika sekta ya fedha, kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu na kuweka mazingira wezeshi ya sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika sekta ya fedha. Ni matarajio yangu kuwa utekelezaji wa mpango huu utafanyika kwa ufanisi mkubwa na hivyo kuwezesha mikakati na shabaha zilizowekwa kufikiwa na kuwa na sekta ya fedha iliyo imara, endelevu na yenye ushindani. Basi baada ya kusema hayo, napenda kuwatangazia kuwa mpango mkuu wa maendeleo wa sekta ya fedha kwa kipindi cha miaka 10 umezinduliwa rasmi.